Leo hii nakuletea dubwana ili hapa linaitwa More Than Marriage. Beki Tatu anamchukua Father Mjengo. Ni wakati mwingine tena leo hii kwenye movie recap, na tupo na chuma kingine kutoka Nigeria. Hii hapa ni moja kati ya filamu bora sana. Karibu sana mdau wangu wa nguvu. Hivi maisha ya ndoa bwana yanaga mjuaji hata siku moja. Ni maisha ambayo yanahitaji nguvu nyingi, bali ni akili na utashi pekee. Ni maisha ambayo yanahitaji uvumilivu, ila ni uvumilivu ambao una kipimo, kipimo ambacho kinahitaji kuhukumiwa na watu timamu. Ukiingia kwenye maisha ya ndoa na mtu asiye timamu, basi fahamu hiyo nyumba itakuwa ya moto sana. Filamu yetu inaanzia ndani ya maskani moja hivi huko Nigeria, ambapo nakutana na mtu na mke wake, Madhausi kwa jina la Nkem na mumewe anaitwa Tobi. Nkem ameshtukia kuwa dada wa kazi amekuwa na mkono mzuri wa kupika chakula, kiasi kwamba mumewe Tobi amekuwa akitoa sifa tele kwa dada wa kazi. Jambo hili linamuumiza kichwa vibaya sana Nkem, na anaona ni vyema tu bora mfukuze dada wa kazi. Na hii imekuwa ni tabia Madhausi, akiona Beki Tatu anamzidi maarifa na ujuzi, basi anaweka ngumu na kumtimua. Wakila msosi basi wanakula mpaka wanaongeza chakula. Tobi anakula mpaka anashiba nding, na sahani anailamba kabisa. Nkemi akiwa kama mke, swala hili linampatia ugumu sana, hasa ukizingatia sifa za mpishi anapewa moja kwa moja mbele ya mkewe. Ah, dada leo umepika chakula kitamu sana, hongera. Wivu, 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 mama wivu. Beki Tatu acheki na yeyote. Ila changamoto ni kwamba Nkemi anamfukuza dada wa kazi na wakati hata kuivisha mchicha tu kwenye ni shughuli. Madhausi anachojua ni kuchemsha maji pekee, na njia pekee ambayo mama mwenye nyumba anaona hapa inafaa ni kuanza tu kununua chakula, kitu ambacho mumewe hapendi hata kidogo. Madhausi anachojua ni kuchemsha chai na maji pekee. Kituko kabisa hiki. Chakula ni jambo moja, ila chakula ni swala jingine. Madhausi ni mgumu balaa. Usiku hataki hata kuhudumia ndoa yake. Wale ambao tumesoma Cuba najua hapa tutakuwa tumeelewana. Na mara kadhaa mama mjengo amekuwa akidai uchovu wa kazi na majukumu ya kiofisi ndio ambayo anamfanya ashindwe kuhudumia ndoa yake, na hata tu kuzaa hamna. Mzee baba anaamua kukubali, lakini kishingo upande hivyo hivyo, na hii ni kwa sababu anajua kwamba anaishi na Slay Queen. Mzee baba akachagua boga, kwa hiyo amependa na ua lake. Nkemu hataki kubeba mimba kwa sababu eti anasema kwamba shepu yake itaharibika, na mzee baba anakubali. Picha linaanza, mdada wa kazi hayupo tena. Kwa hiyo Nkemi anaamua kwenda jikoni akidhani kwamba anaweza kuivisha chakula. Badala yake anajikuta anapika kituko, ni balaa. Yaani anapika manchongu tu, chakula chenyewe hakieleweki. Upishi ni ufundi bwana. Mama mjengo anapika mlenda na tia chumvi nyingi na mafuta lita 1, nyanya na vitunguu vyenyewe katakata ovyo ovyo. Mzee baba anatazama ugali nao haujaiva. Yaani ni full comedy kabisa. Kimoyomoyo baba mjengo anasema hapa nimepigwa za uso jamani, mwe wameniuzia mbuzi kwenye gunia. Ni ajabu kumtimua dada wa kazi na wakati mkono wako uweze kupika dikodiko wala manjumati. Yaani jamaa anaona kama vile nyumba imekuwa jahannam. Chakula ni kibaya na bado mwanamke ni kisilani na gubu Promax. Nyumba ni kelele tupu kama disco. Kiuhalisia Nkemi ni slay queen ile mbaya, na hajali chochote kuhusiana na ndoa yake, lakini amejazwa maneno na rafiki zake kwamba ni mrembo wa pekee. Ndoa imekuwa ngumu sana kwake, na mzee baba analiona hilo lipo wazi kabisa. Yaani kwa sasa ni kama tu vile anasukuma muda basi. Mwanamke gani ajui kufua, ajui kufanya usafi na wala ajui kuandaa chakula? Yaani yupo yupo tu kama vile breki ya ndege. Ni hapa ndipo Tobi anakuja na wazo kwamba watafute mdada mwingine wa kazi ambaye atakuja kusaidia kazi na majukumu mengine hapa nyumbani. Da, na Nkemi mama mjengo anakubali pasipo kujua kwamba mdada ambaye anakuja saizi ni hatari, ni pasua kichwa ile mbaya, ni heavyweight, mashine ya kazi, chuma cha Mjerumani ambacho kimefundwa kikafundika, mali iliyotoka kijijini ikafundwa na makwengwe na manyakanga. Hawa ndo jina la huyo hapa Beki Tatu, na ni mapepe haswa, ila anachapa kazi, ni hatari. Binti ana roho ya punda. Hawa anapoingia ndani ya nyumba hali ya hewa inabadilika kabisa, kwani anafanya kazi kama vile jibwa, na anatumia nafasi hiyo hapo kuonyesha jitihada za kutunza kibarua chake. Bibi anajua kucheza na time na chance kama vile Messi akiwa ndani ya 18. Binti anajua kupika vyakula kibao, vyakula vingi kuanzia jollof rice, okra supu, na mbaya zaidi ujuzi wake unamchoma mama mjengo kinoma. Mama mjengo anapojaribu kuonja msosi ambao umepikwa na huyo hapa Beki Tatu, ni hapa ndipo anafahamu kwamba kuna balaa lingine limeingia mjini. Kazi anayo kwa sasa. Hawa anakuwa mdada mzuri sana, na taratibu anaanza kufahamu migogoro kati ya Tobi na Nkemi. Akaamua kutumia nafasi hiyo hapo kushika moyo wa mzee. Binti anafahamu baba atapata kifungua kipi asubuhi kabla ya kwenda kazini, na mchana atapata chakula gani, na anajua kabisa kipimo mpaka cha pilipili, chumvi pamoja na kiasi cha mafuta. Kifupi tu niseme kwamba darasa la kuhudumia familia, huyu hapa alipata alama A. Wanasema mwanamke mpumbavu waga anavunja ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe.
Wakati Nkemi yupo bize na kazi na maisha yake, wakati huo Hawa anatumia nafasi hiyo hapo kuweza kumteka mzee moyo wake taratibu. Baba mjengo anampikiwa mayai safi, huku akipewa na sharubati ya embe baridi. Na kiukweli mzee baba anatokea kukipenda chakula cha mdada wa kazi ni hatari. Siku zikazidi kwenda, na kuna siku moja hivi Tobi akapata homa kali sana wakati wa asubuhi. Lakini ajabu ni kwamba mwanamke eti anasema ana muda wa kukaa na mume wake kuweza kumuuguza, yeye anawahi kazini. Maagizo yote akamwachia dada wa kazi na kumwambia kwamba uwage anamwangalia mumeo kwa kila kitu. Huyu mwanamke yuko serious kweli? Unawezaje kumwachia afisi ya kulindia bucha? Makosha. Hawa akatumia nafasi hiyo hapo kumwandaa mzee baba, lakini kumpikia chakula kitamu. Mama mjengo kwanza alikuwa ameondoka mbio mbio bila hata kutandika kitanda, lakini mdada wa kazi akaingia na kuweka mazingira ya kitanda safi kabisa, na mitego ikaanzia hapo kiasi kwamba mume akaanza kupagawa. Yaani dakika 25 ametoka kula msosi, anateka tena dikodiko la dada wa kazi. Baba mjengo akifikiria kuhusu ndoa yake anapata mawazo sana. Hakuna watoto na hata tendo lenyewe anapata kwa nadra, yaani ni mwendo wa kalenda tu. Akisema nataka utamu anapigwa kalenda. Na hapo ndipo dada wa kazi Hawa AK chuma cha Mjerumani kinaingia kazini sasa, sio kupika wala kufua, ila anaenda kutenda kazi ambayo inapaswa kufanya na mama mjengo. Ile homa baba mjengo na kichwa kuuma wala sio homa, ni ishu nyingine kabisa, na beki tatu tayari ameshaelewa. Kwanza kabisa anatafuta mafuta ya nazi na anaanza kupiga masaji hatari, na masaji hiyo hapo anaipiga mwili mzima kuanzia kwenye unyayo mpaka kwenye utosi, na inaonekana kuwa homa ambayo mzee baba alikuwa anaumwa wala sio homa, na kile pale kichwa ambacho alikuwa anaumwa kilikuwa kichwa cha juu, kilikuwa kichwa cha chini. Dada wa kazi anahudumia ndoa na jamaa anaichapa vizuri haswa, kiasi kwamba penzi linakuwa zito mno. Na wanavyomaliza tu kunyanduana, dada wa kazi anaenda kuoga, na wakati huo hapo tayari ameshampikia jamaa menyu. Sasa kwa nini kwa hii hapo homa isiondoke? Na kwa nini baba mjengo asirudi ujana? Ujinga ni kuwa Nkemi anaporejea nyumbani anakuta mumeo akiwa na nguvu ameshapona kabisa, homa imekata kabisa na wala hata daktari mwenyewe wala hakuja, lakini amepona kwa sababu ya utamu wa unono ambao umeupata kutoka kwa Beki Tatu. Mke anapouliza anaambiwa na mumewe kuwa amepewa dawa special na dada wa kazi, lakini mume alikuwa anaelezea kwa tafsiri fulani hivi, akiwa na maana kwamba amepewa dozi ya penzi, dawa iliyokwenda kuondoa maumivu sehemu ya chini ya tumbo na kuondoa maumivu ya mwili. Kumbe kuumwa kichwa kule kulikuwa ni kichwa cha chini, na hii ni kwa sababu mzee baba ni kitambo sana hajamwaga oili. Baba mjengo tayari ameshapagawa na penzi la dogo, kiasi kwamba mke wake akiwa hayupo basi anajiachia vya kutosha, na wakati huo mke hana habari kwamba koloni limeshahama kutoka kwa Mwingereza kwenda kwa Mjerumani muda mrefu. Penzi baina ya baba mjengo na Hawa likawa linazidi kuongezeka siku baada ya siku, mpaka ikafika kipindi baba mjengo akawa anawahi kurudi nyumbani mapema ili amwage oili. Dada wa kazi naye akawa anachangamkia hiyo hapo fursa, na kuna siku moja hivyo kapitiwa akiwa penzini, mama mwenye nyumba akawafumania, lakini kwa wakati huo hapo ilikuwa tayari ni too late. Mume kashaonja tunda mara kadhaa, na kwa sasa akubali tena hao waondoke, kwa sababu anaamini kwamba hao akiondoka ule pale utamu ambao huwaga anaupata hawezi kupata tena kutoka kwa mkewe. Hawa anapata pointi tatu muhimu na magoli matatu uwanja wa ugenini. Baada ya fumanizi, mama mjengo akaondoka kwa hasira, lakini akarudi tena kuomba msamaha. Lakini kwa wakati huo hapo Hawa tayari ameshapata ujauzito na Hawa anakuwa tayari ameshachukua nafasi ya mama mwenye nyumba. Kitu pekee ambacho unaweza kumpatia ni kuwa dada wa kazi pekee. Akakubali, lakini kwa shingo upande. Kwa sasa bibi yao anatumia fursa ya ujauzito wa jamaa vizuri, anaamua kulipa kisasi. Anampa maelezo kuwa inatakiwa kupikwa supu, lakini kitu ambacho kinapikwa ni kituko. Hawa anatumia nafasi hii hapa vizuri kumnyosha ambaye alikuwa mama mjengo. Anamtesa ni balaa. Mbona mama mjengo alijuta? Mateso ambayo aliyapitia ni hatari. Kuna siku moja hivi Hawa akiwa na baba mjengo anapiga stori za hapa na pale, aliyekuwa mama mjengo akapata wivu na kuanza kupigana na Hawa, huku akidai kuwa kwa nini achukue nafasi yake kizembe namna hiyo. Ngumi zilichomoka, ila ghafla bibi alishtuka, kumbe ilikuwa ni ndoto bwana. Ilikuwa ni ndoto kwamba kama ataendelea kuzubaa basi mumeo atachukuliwa na mwanamke mwingine, na huenda isiwe Hawa, ila atatokea mwanamke mwenye ufundi na mwenye kujua thamani ya mume. Asipokuwa makini, vitu ambavyo vimemtokea kwenye ndoto vitamtokea kwenye maisha halisi kweli kweli. Oho, bibi anaposhtuka anajikuta amepegewa ile mbaya, akaanza kuonesha kujali sana. Baba mjengo akawa anashangaa ni kitu gani ambacho kimetokea, lakini mama mjengo tayari ameshapata moto kwamba ndoa yake ataivunja yeye mwenyewe kwa mikono yake. Alafu siku hii hapa bwana, ndo siku ambayo alikuwa amepanga kuletewa dada wa kazi. Ghafla kuna mtu akawa anabisha mlango huko nje, ili anafungua tu mlango, uso kwa uso anakutana na chuma cha Mjerumani ambaye ni Hawa, mashine ya kazi. Mama mjengo alishtuka ile mbaya.
Wanapoingia ndani, mama mjengo anapatwa na mawazo mengi, maana ni kama vile malaika tu alimuonyesha kwa njia ya ndoto. Na pale ambapo alijaribu kuuliza jina la dada wa kazi, dada wa kazi akasema jina lake anaitwa Hawa. Mama mjengo akaona ili hapa ni bomu kabisa, tena ndo lile lile la kwenye ndoto. Akawa anamkataa dada huyo hapo wa kazi kwamba hataki tena kuanzia sasa mfanyakazi yoyote ili anaomba ondoke. Baada ya kuwa ameshakwepa bomu la Hawa, mama mjengo akanunua bando la mwezi mzima na kuanza kuingia YouTube kutafuta video za mapishi. Akaanza kusagula video kimoja baada ya kingine. Akaanza kutazama video za jinsi ya kupika vyakula vitamu vizuri na vya kuvutia. Na hapa ndio ikawa pona pona yake. Anampikia jamaa ugali na mlenda mtamu sana. Yaani kiasi kwamba Tobi mwenyewe anakataa kwamba chakula hicho hapo kijapikwa na mkeo, maana mkeo anamfahamu vizuri tu. Anajiuliza what bilis, lakini Nkemi anamhakikishia kwamba amebadilika na atakuwa mke mwema, na kumpa ahadi kuwa atamzalia mtoto kabisa na kuwa mama bora, na akampatia ahadi kuwa atamzalia mtoto na kuwa mama bora. Baada ya siku kadhaa Nkemi akapata ujauzito na Tobi alibadilika kabisa na kuwa baba wa kipekee. Tobi anakuwa mpishi mzuri sana, lakini pia anakuwa mume bora kumtazama mkewe pamoja na kumtazama mtoto ambaye bado yuko tumboni. Familia yao ikawa yenye upendo. Wewe mke, fahamu kwamba mume wako ni mtoto wako wa kwanza. Usimwache dada wa kazi afanye kazi zako na wakati wewe upo, maana utaipasua nyumba yako kwa mikono yako mwenyewe. Msosi wa mume si kitu cha masiara hata kidogo. Chakula ni ibada. Ibada hiyo iendane na wewe ama ushiriki japo kwa 50%. Usipompikia mumeo atapata kumpikia kama Hawa, na hapo ndipo atakula chakula na mpishi. Kaa kijanja, acha ubwege.